Kupata hiyo ajali alikuwa ametoka biashara zake, kazi yake ni kuitoa makaa na kubeba na kupeleka kwa wenye makaa. Kwa hiyo alikuwa ametoka zake kazi kubeba mzigo wa makaa, kufika njiani akasimamishwa na Kenya Police kwa sababu ya hongo. Walimsimamisha kwa sababu wanataka pesa ya kitu kidogo. Kawaida yao huko huwa ni kazi yao huko njiani, kazi yao ni hiyo, kupata mtu wanamsimamisha, wanachukua hongo. Sasa brother yangu alivyosimamishwa pale, akaambiwa atoe kitu kidogo ndo apite na mzigo. Alikuwa yeye hana hiyo pesa, akabidi apigie boss mwenye huo mzigo, akamwambia mimi nimesimamishwa na polisi huku na nimeitishwa kitu kidogo. Bosi akamwambia basi subiri kwa dakika kidogo, nitamwekea pesa hapo akuachilie uje na mzigo nyumbani. Sasa hiyo time wakisubiri, akipiga piga story na Kenya Police, kuna KWS alifika hapo. Sasa huyo KWS ni kama alikuwa na ugomvi na huyo Kenya Police, so wakaanza kuongeleshana, wewe nilikuwa nakutafuta sana, uliona kama sitakupata, sasa leo ni hapa hapa tunamalizana. So malumbano yao hatukujua ni ya nini huko nyuma, sijui walikuwa wanatafuta ya nini. So wakaanza kugombana hapo hapo, huyo KWS akasema kwanza naweza kushuti wewe, unaona? Akaambiwa kama una uwezo basi wewe shuti. Ndio KWS akatoa nani, akatoa bunduki akamshuti huo Kenya Police hapo. Hapo mshuti wa Kenya Police akawa amemgeukia brother yangu. Sasa brother yangu alivyoona hivyo, alikuwa anajitahidi yeye kushuka kwa bike kwa sababu alikuwa amesimama kwa bike na mzigo wake ili atoroke. So KWS akamshuti pia yeye, na pia after hapo akajishuti naye mwenyewe. Hiyo ndio kulienda. Kwa hiyo sisi chenye tunaomba ni haki tu ya brother yangu, kwa sababu ni jamaa mwenye hakuwa na makosa, hakuwa anatumia kitu chochote kibaya. Yaani ni mtu wa watu. Kwa hiyo tunaumia sana. Alafu isitoshe ana familia, ana bibi alioa tu juzi around 3 months ago. Bibi yake ni mjamzito na yeye ndo alikuwa kama kichwa hapo, anasaidia bibi yake tena bado anasaidia na mimi brother yake. Lakini wamemmaliza tu bure bila hata sababu. Kwa hiyo haki naomba itendeke kwa sababu polisi wamezoea vibaya kule. Wakikushika njiani hata waweza kuwa huna makosa, kushike tu na kitu kidogo akwambie boss toa kitu ama ulale ndani. Sasa kwa uoga wa raia kule inabidi unatoa tu. Si mara ya kwanza wamezoea, hata sisi tumezoea, ndo maisha yetu kule. Kutana naye njiani unampatia kitu kidogo unaenda. Hivyo ndo kulienda mpaka kifo cha marehemu.
Ya yule mtoto Salimu ambaye amepigwa risasi. Mimi kwa postmortem hiyo itafanyika hapo Jumatatu, na vile naomba kama baba mtoto, mimi nina uchungu sana nilionao mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu ni kuomba, naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu, kwa sababu ameacha bibi yake mjane, bado angali mtoto. Mwenyewe alikuwa anataka mahitaji yake na bibi yake, ili pale alikuwa amefikia alenge malengo yake. Kwa hivyo mimi naomba mwanzo wa mambo ya serikali iingilie kati ili yule atendewe ile haki yake. Hiyo tu ndio naomba itendeke. Basi mimi kwa postmortem hiyo itafanyika hapo Jumatatu, na vile naomba kama baba mtoto, mimi nina uchungu sana nilionao mpaka mengi siwezi kuongea zaidi ya hapo. Kwangu ni kuomba, naomba haki itendeke kwa yule mtoto wangu, kwa sababu ameacha bibi yake mjane, bado angali mtoto. Mwenyewe alikuwa anataka mahitaji yake na bibi yake, ili pale alikuwa amefikia alenge malengo yake. Kwa hivyo mimi naomba mwanzo wa mambo ya serikali iingilie kati ili yule atendewe ile haki yake. Hiyo tu ndio naomba itendeke.
Kwa majina naitwa Athman Daro. Marehemu ni shemegi yangu na ni kama ndugu yangu, kwa sababu marehemu Salim ni kijana mdogo mwenye wakati nikioa dadake yeye alikuwa bado ni mdogo sana, alikuwa grade 3. Na kusema ule ukweli, katika hii family Salim babake ni marehemu, mamake pia ni marehemu. Nilipooa dadake nikawa kama amepata ndugu mwingine. Cause hawa ndugu zake wenye wako nao ni cousins. Sasa yeye wakati nimeoa ameona katika nyumba yao kwa mamake amepata tena ndugu yake mwingine. Sasa tukawa tunasaidiana kama brothers. Niliposikia hii tukio imetokea kule sehemu za Nyango Kilibasi, nilikuwa kazini. Nikapigiwa simu mwendo wa saa 11 jioni. Nikasikia kwamba shemegi yako amepatwa na ajali, kwamba amepigwa risasi ya tumbo. Kufika Mariakani nikaambiwa ameshapelekwa Coast General. Kufika hapa Coast General ilikuwa kama saa 3 usiku hivi, nikakuta shemegi yangu amelala. Nikajaribu kuongea na shemegi yangu, ni nini imetokea mpaka hiyo ajali impate yeye. Shemegi yangu alinieleza ukweli, aliniambia saa hii tunaongea shemegi, saa hii ninaweza tukaongea. Shemegi yangu akaniambia nimeenda kuchukua mzigo. Tena hiyo asubuhi tulikuwa tumepigana simu, tumeongea, tumesalimiana. Aliponiambia alikuwa ameenda kuchukua mzigo, ile masaa ya kurudi akapatana na hiyo askari. Huyo askari ni AP, anatoka sehemu za Vigurungani. So aliposimamisha na yule askari, ikabidi amuombe simu, kwa simu yake ilikuwa imezima. Akamuomba yule askari simu yake ili atumaniwe ile pesa yenye alikuwa amemuitisha. Na alipoongea na ile simu, kabla hajapeana ile simu ya yule askari, kukatokea hao maaskari wawili wakiwa wamebebana kwa pikipiki KWS. Sasa sijui mwenyewe anasema kulikuwa na ugomvi wao, walikuwa wanajibishana maswali pale, walijibishana hayo maswali yao. Dakika za mwisho huyu jamaa akamwambia, wewe hata hufai kuishi duniani, wewe ni mtu wa marisasi, wewe ni mtu nitakushuti, nitakushuti kwa sababu tunafuatiliana hata tukiwa kwa kazi. So alishtuka huyu jamaa, amemlaza mwenzake, ashamfuatilia risasi, amemlaza yule mwenzake. Alipokuwa amemlaza, amemshamshoot kitambo, anainamisha pikipiki ili apate nafasi ya kusimama vizuri. Mwenyewe kwa ufahamu wake aliniambia kwamba aliona tu moto na akasikia tu mwili mzima ni kama imewaka moto, ndio akajaribu kuanguka, kutoroka hivi, akaanguka. Alipokuwa yuko chini ameanguka, akasikia tena mlio nyuma. So kumbe ni yule askari mwingine naye, kumbe yule wa KWS naye amejiua. Kwa hivyo ile tunahitaji hapa kuondokewa na shemegi kiurahisi hivi si rahisi hivyo. Kusema ukweli inauma. Tunaomba haki na mashirika tofauti yenye inaweza katusaidia kama familia, kwa sababu tukiangalia hata familia yetu yenyewe pale mahali nimeoa ni kama yangu tu, yani hatujiwezi na lolote, kwa sababu tuseme sasa hatujui ni nani mwanzo atatusaidia nini. Tunaomba mashirika ya haki itutetee, na pia polisi waingilie kati, waangalie ni nini imetokea na watusaidie, kwa sababu sisi hatuna chochote cha kutufanya. Yani inauma hata kujieleza ndio inakuwa shida. Nimeondokewa na shemeji yangu mwenye ni kama ndugu. Alipokuwa yuko chini ameanguka, akasikia tena mlio nyuma. So kumbe ni yule askari mwingine naye, kumbe yule wa KWS naye amejiua. Kwa hivyo ile tunahitaji hapa kuondokewa na shemegi kiurahisi hivi si rahisi hivyo. Kusema ukweli inauma. Tunaomba haki na mashirika tofauti yenye inaweza katusaidia kama familia, kwa sababu tukiangalia hata familia yetu yenyewe pale mahali nimeoa ni kama yangu tu, yani hatujiwezi na lolote, kwa sababu tuseme sasa hatujui ni nani mwanzo atatusaidia nini. Tunaomba mashirika ya haki itutetee, na pia polisi waingilie kati, waangalie ni nini imetokea na watusaidie, kwa sababu sisi hatuna chochote cha kutufanya. Yani inauma hata kujieleza ndio inakuwa shida. Nimeondokewa na shemeji yangu mwenye ni kama ndugu. Sio Monday. Kwa hivyo kuanzia hiyo Monday ndio tuko na hiyo nani hiyo program venye itaenda. So mazishi pia itakuwa hiyo hiyo kesho, zishatoka mapema. Ni hiyo tu.
Umma, mimi ni ofisa dharura shirika la Muhuri.
Leo tuko hapa Coast General Mortuary Makadara pamoja na watetezi wa haki za kibinadamu Vocal Africa na familia ambao wameathirika kwa mtutu wa bunduki, mtu wao kupigwa risasi na umejaribu kuficha. Hii kisanga ilitokea tarehe 14. Tumepata information kutoka kule chini, lakini serikali haitoki wazi kutuambia what transpired. This speak volumes about indiscipline katika hizi forces. KWS, mambo ya corruption huko msituni, huko kichakani, wananchi wanapata shida. Sasa angalia watu wameuana hapa, mambo ya kijingajinga. Watu watatu wamekufa, KWS mmoja, polisi mmoja na raia ambaye innocently. Hii ni trigger happy. Wewe unatembea na bunduki kwenda kufanya corruption na kuua raia ambaye anakulipa kwa ushuru wake. Indiscipline iko juu, na hii mwaka imeanza vibaya sana, wananchi wanakufa kiholela kwa mikono ya institution, watu ambao wafaa walinde wale wananchi. Tumepiga simu Voi, watu wetu wako Voi, tumeconfirm kuna maiti mbili kule, mmoja ishapelekwa huko, na yote hii ni hasara katika nchi yetu na ni jambo la kusikitisha sana, na tuko na watu ambao wafaa watutunze na wanaangamiza watu. Sisi tunataka haki kwa hii familia, na kesho tutafanya njia zote postmortem ifanyike, na lazima tupate statement kutoka kwa waziri wa Interior atuelezee what transpired. Lazima wananchi wajue, maana yake ni public interest case. That's all.
Kwa majina naitwa Walid Sketi na mimi ni mkereketwa kutoka shirika la Vocal Africa. Mwanzo kabisa tulianza mwaka wa 2026 with a bad note. Wakenya wengi sana katika mwezi wa Januari wamepoteza maisha. Wakenya wengi sana katika huu mwezi wameweza kunyanyaswa na wale ambao walikuwa wanafaa wawalinde. And it is very clear that the safety and security of Kenyans is at a stake. Na wajibu wa polisi ni kulinda Wakenya, ni kuwa protect na kuhakikisha kwamba wako safe. Ironically, wale ambao walikuwa wanafaa wafanye kazi ya kutulinda, kuhakikisha kwamba tuko salama na hai, ni wale wale ambao kila kukicha, kila uchao wanaua Wakenya kupitia zile zile bunduki ambazo zilikuwa zinafaa ziwalinde Wakenya. Our call is to the National Security Committee, National Assembly Committee on Security. We demand that you summon the Minister of Interior Security and we demand answers. Ni lazima tuambiwe kwa nini Kenya nzima usalama umedorora. Kule Nandi Wakenya wanateswa, wanahangaishwa na polisi. Huku Pwani Wakenya wanauliwa. Tukiangalia pande za Nairobi, juzi tumezika kijana mdogo sana. Na when you look at the statistics, vijana wote hawa ambao wamekufa ndani ya mwaka wa 2026, these are Gen Zs. Hawauliwi na mtu mwingine, wanauliwa na security apparatus, those who ought to have protected them. We are condemning this with the strongest terms possible and our push for justice will not stop here. Tutachukua report ya postmortem and we will make sure vicariously wale ambao walikuwa wanafaa wasimamie hawa maafisa wa polisi wameweza kuchukuliwa hatua, and the family needs to be compensated for the loss of their kin. Though not sufficient, but they have a right to be compensated kwa sababu it is the brutality and the inhumanity ya yule police officer imeweza kuchukua maisha yake.
Na sisi tuko na wasiwasi mkubwa sasa. Ni kuonesha wazi kabisa kwamba the national security management in Kenya is wanting, has a problem, and it's about time now we started asking questions about those in authority. Kila kukicha tunanyosha vidole kwa individual officers, tunanyosha vidole kwa wale wako mashinani. But where we have reached now, the security agencies are operating with utter impunity. They are indisciplined. They are using excessive force against Kenyans, and we cannot continue to remain silent. Those in authority, hapa tunaona KWS ambao ndio wako responsible for Brian Odhiambo's disappearance in Nakuru. AP wamekosana merely because of a small bribe ya mtu wa makaa. And as we speak right now, Three people are dead.
100.
According to the family, huyo victim anasema ilikuwa ni issue ya shilingi 100. This shows the indiscipline in the security agencies in this country. Na sasa umefika wakati kwetu kuuliza hawa wakubwa ambao wanasimamia polisi, hawa wakubwa ambao wanasimamia KWS, kazi yao ni gani if we have such an indisciplined security agency in this country? And we are asking the president, and we are asking the National Security Council, we are asking Parliament to crack the whip on Murkomen and Rebecca Miano. Enough is enough already. Wakenya wanakufa kila siku, killed by the same bullet that is meant to protect them. Mpaka lini? Ikiwa mmeshindwa kufanya kazi, ondokeni. Let us put people who are competent enough. You come here, you meet with politicians, you do PR when Kenyans are dying. Kenyans are being shot by your officers. Nyinyi, you are playing politics here with the security of Kenyans. Enough is enough. Kama umeshindwa kufanya kazi, enda nyumbani. Ama wachana na kazi ya ministry, go into politics. But don't mess with Kenyans' lives. This is the message that we are sending, that we have too many burials. Yesterday we were burying a 14 years old child. 14 years old, ameuliwa na security agencies. Up to this point in time, nothing has been done kuhusu wale wauaji. These are the same security managers who are encouraging impunity. Wao ndio wana commend polisi wanapofanya maovu. We have had enough as Kenyans. Kama mmeshindwa kazi, tokeni, wacheni watu wengine competent wafanye hiyo kazi. Na huyu kijana, we want justice. We want justice for him and we want wale wote ambao wamesimamia haya mambo, tunataka hatua za haraka zichukuliwe. Hii ndio shida ambayo tuko nayo. Every day we get empty promises from those who are in charge of security. You will hear them saying, "We will take action. We will ensure police are disciplined. We will ensure police are competent." But the results is the situation getting worse and worse. So haya maneno yote ambayo tunaambiwa watachukuliwa hatua, it's PR. There is nothing that they are doing. Up to date, Brian Odhiambo is missing. What have they done to ensure that the family rests that case? Up to date, Dennis Ringa amepigwa risasi, no action has been taken. Ya, kila siku watu wanauliwa, Wakenya wanaumizwa, Nandi vijana wamechapwa for absolutely nothing. Those boys were whipped, they were beaten, and ukiuliza up to now, what have they done about it? You will get to learn that there is nothing that has been done. So now tunasema tume point fingers at individual officers for too long. Now we want the security management in this country to be held accountable, to be held responsible for the killings, the atrocities that are being committed by police in this country.
Unahisi IPOA inafanya kazi yake inavyostahili?
I think IPOA also, they need to improve, to pull up their socks. Mara nyingi sana kila siku tunaambiwa action will be taken. Yes, we saw what happened in Nairobi after Shukri Aden, 19 years old, was killed. The next day, we saw the officers arraigned in court. This is the kind of movement that we want to see on every case. IPOA pamoja na DPP, you are taking way too long to prosecute cases of police killings. We want you to move with speed. Hawa wapolisi wauaji wanaendelea kufanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba IPOA na ODPP are not moving as they should to end impunity, police impunity in this country. So IPOA must pull up their socks, ODPP must pull up their socks so that we can get these officers arraigned in court and face the full wrath of the law.